Harakati za maisha, mtazamaji, zipo katika shughuli na mbinu tofauti tofauti, haswa pale ambapo unapojikita katika mambo fulani ambayo kwa njia moja ama nyingine yanaweza kukuingizia kipato, lakini pia kucheki taswira ya jamii ambayo inakuzunguka katika engo mbalimbali. Gustavo Abubakari Meki la kwangu jina. Nyuma kamera yuko Godfrey Ramadhan Eri Genius, yote majina yake. Lakini pia niko na jamaa ambaye atakuja kujitambulisha majina yake, lakini pia anajishughulisha na kazi zipi katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Asante mtazamaji. Wewe inakuwaje?
Au salama.
Vipi vile jina?
Au salama, kwa jina naitwa John, ila wengi wananifahamu kwa jina la Uncle Vyuma Nyambi ama Bikelo.
Ah, si jina ndefu, lakini tutajitahidi kulikariri, lakini nimekariri jina moja tu la John. Mtazamaji wa kwetu wa Bienve TV anatamani akufahamu kwa undani zaidi.
Poa, mimi najihusisha na maswala ya mziki. Kwa hiyo mimi nafanya mziki. Kwa hiyo hapa mimi nafanya sanaa tu ya mziki, ndo kitu ambacho nachofanya na ndo kazi ambayo najihusisha nayo kwa sana.
Unafanya sanaa ya muziki. Kwa nini ulitamani kufanya sanaa ya muziki? Maana kazi zipo nyingi sana katika mazingira yetu.
Ndio, yani mziki ni kitu ambacho kilikuwa kwenye moyo wangu sana, nilikiwaza sana na ni ndoto ambayo niliona wenda labda kesho kesho yake nije niitimize.
Ni kundi gani ambalo upo nalo katika masuala ya kushirikiana kimuziki au upo kibinafsi?
Niko kwenye kundi ambayo ni Key Boys Music, ndo kwenye ambayo nafanya kazi kwa muda huu.
Na kundi la Keyboys Music lina muda gani toka mmelianzisha?
Kwa sasa hivi nina miaka mitatu. Na miaka mitatu, ila mimi Key Boys Music nina mwaka na miezi 4.
Mazumuni na malengo aiza, yes, mazumuni na mahususi ya kuanzisha kundi la Keyboys Music, mazumuni yalikuwa ni yapi?
Mazumuni ya kuanzisha kundi la Key Boys Music ni kutaka kuwaelimisha watu kupitia kwenye nyimbo, vitu kama hivyo, na pia kutusaidia pia hata na sisi kutuendeleza, wenda labda kesho kesho yake watu watufahamu kama hivi, wengine wameshaanza kutujua kwenye vitu kama hivyo.
Mpaka sasa miaka 3 ili kundi lipo, ni katika miaka 3 kundi hili tayari limefanya ngoma ngapi?
Kwenye miaka 3 kundi imefanya ngoma nyingi sana, japokuwa Key Boys imeanza mimi nilikuwa sipo kwenye ile kundi, ila kwa mimi nimeingia Key Boys hivi na mwaka na miezi tu kadhaa kama 4.
Ya, katika huu mwaka na miezi 4 wewe kama wewe umeshachangia nguvu kazi gani pale? Nikimaanisha kwamba ni nyimbo ngapi ambazo tayari wewe kama wewe umezitoa?
Nyimbo ziko nyingi sana, maana kwa sasa ukiangalia hata uende mtandaoni unaangalia Shokota, unaangalia Bosutwa, Bikwena, Notenda, Nitaheshimika, Bamba, Pachuka. Yani ngoma ziko nyingi tu sana, na kuna nyingine ambaye tutapandisha siku hizi ambaye inaitwa Utabatemi. Kuna pia Alube. Yani zote hizo ngoma nimeshazifanya kule na zingine zipo bado hazijapostiwa ila zimesharekodiwa.
Kuna Shokota, kuna Bikwena, kuna Busuto. Hii nyimbo ya Bikwena hapa mnataka mzungumze nini?
Bikwena tulitaka kuzungumzia kuhusu watu ambao wamejiweka kwenye hali za kujiposti posti, kujiweka, yani wameshajiweka ni watu ambao hawaeleweki, ndo tukataka tutumie ile jina Bikwena kutaka kuficha ile jina, yani wasije wakatuelewa tofauti. Ndio.
Labda katika wimbo wa Bikwena, baada ya kuingia studio mkacheza ingoma, mwisho wa siku mkashoot videos, lakini pia mkaipost kwenye mitandao ya kijamii. Jamii kama jamii iliupokeaje wimbo huu?
Ilipokea vizuri sana na wakatupa pongezi eti mmefikiria vizuri sana kuimba kitu kama hichi. Maana mule kuna baadhi ya maneno ambayo tumeyataja ambao wengi wao waliofaa kusikia, wale ambao walikuwa wanajiposti post walijihisi vibaya sana.
Lakini pia ipo hii ngoma ya Notenda. Ya, katika video tuliona kuna mabishano fulani yako mle ndani. Wimbo ule key message, ujumbe mkuu kwa jamii mlitaka mzungumzie nini hasa?
Tulitaka kuonesha nani jamii kuwa wanavyofanya vijana kwa staili kama ile sio nzuri. Unakuta kijana unampenda mtu Lakini kabla ikishafika matatizo sasa ndo nataka kumkana kama umjui, na wakati kipindi mlikuwa bado mnapendana, mko kwenye mahusiano, ulikuwa namuona ni wa thamani, kumwahidi vitu vingi, ndio labda na maisha yake yote ulikuwa umeshaweka yeye anakutegemea ni wewe, lakini baadaye unakuja kumkana. Yaani tulitaka kuonesha watu katika hali ile sio nzuri kwa mtu, ukiwa mfano umeshapendana na binti unampa ujauzito afu ndo uje kumkataa, vitu kama vile. Hapana, tulitaka kuonesha watu ile sio hali nzuri.
Kuna tafrani ambayo ilitokea katika mitandao, wakasema kwamba katika kuingiza audio studio ya yule mwanadada, audio alikuwa mtu mwingine, video akacheza mtu mwingine. Hili swala lilikaje hapa?
Hilo ni swala la kufatana na wasimamizi wa kundi. Maana yule binti ambaye tumefanya naye audio ni binti ambaye alikuwa kwenye chini ya usimamizi wa Timu Striker. Kwa hiyo tulikuwa namchukua kule kwanza bila ruhusa ya msimamizi wake. Kwa hiyo kwenye video ilikuwa marufuku kuonekana, maana alikuwa anaogopa file. Anaweza akapigwa fine, akapewa adhabu, enda labda hata hela anaweza akamwambia alipe kule, ana na huo uwezo akawa hana. Na ndio maana tulimtumia sana kwenye audio, video tukamtumia mtu mwingine.
Lakini kuna wale ambao wamesema kwamba yule binti ambaye aliingiza audio anajihusisha sana masuala ya kimungu, ina maana ni mwanakwaya, ni mwimba kwaya yeye. Kwa hiyo wakati ilitokea nafasi ya kutaka kuimba mkashuti video, familia yake nikimaanisha baba na mama, ina maana wazazi wake, baada ya kusikia wakasema no, mwanetu aweze akasikika kwenye nyimbo za kidunia. Mara nyingi hizi nyimbo za ya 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 wanasema ni nyimbo za kidunia. Sasa wazazi wakasema no, wakapiga pini, mwanetu aweze akaonekana kwa vitu kama hivyo. Mkamua no, tumchukue yule binti. Ili swala la kwamba familia ndio ilikataa kwamba binti yao ni mwanakwaya, lakini hapa tena ukazungumza kwamba ni wa group lingine. Hapa hebu jaribu kufunguka vizuri ili kusudi mtazamaji aweze kuelewa zaidi.
Huo ni uongo. Ni uongo. Nikisema ni uongo, maana mpaka sasa hivi Uba ana ngoma ambaye ametoa video kule Timu Striker. Kwa hiyo ingekuwa ni hivyo, si hata mpaka hapo familia ingekataa asitoe kule. Lakini kule alikuwa mtu yuko kwenye chini ya usimamizi wa Timu Striker, lakini ikaja kuonekana anafanya kazi kiuficho. Na ndio maana hata kila ngoma tuliofanya naye hakuna hata mtu ambaye anaweza kasiketi Uba alijitapa kwenye ngoma fulani, hapana. Maana ilikuwa ni siri. Ila siku zote siri, hakuna siri duniani. Vitu vikaja kuwa wazi baada ya siku zinavyokwenda, naye akaanza kuona ile wivu, kuona wenzake ndio labda wana mwenzake anatembelea jina yake, ndo enda labda kitu ambacho kilimfanya mpaka aamue sasa kufanya kazi.
Na yule binti ambaye mlimchukua, performance yake mpaka sasa ninyi kama ninyi, je, mlimchukua tu afanye video ya ule wimbo ama ndo mlimrasmisha kabisa kwenye kundi lenu?
Yaani yeye yuko rasmi kwenye kundi ya Keyboys. Yuko rasmi pale.
Lakini pia kuna nyimbo nyingine ambayo tuliona yule binti amecheza na jamaa fulani ambaye yupo Marekani. Hili swala limekaaje hapa?
Ile Ngengeleche. Ngengeleche ile track ni track ambayo ilikuwa inahitajika ile sehemu niwepo mimi. Ila bahati mbaya studio nilipoenda sauti ikagoma. Kwa hiyo swala nikaamua pana. Nisije nikaforce kitu ambacho enda labda hakiwezekani, na isitoshe kilikuwa kitu ambacho hakijawahi kunitokeaga kwa sauti kukataa kutoka studio. Nikamwambia pana, nafanyeni hiyo ngoma. Na ndio maana kwenye ile track sikuwepo mimi.
Ikimaanisha kwamba yule jamaa aliyoko Marekani na nyie ni kitu kimoja ama vipi?
Naam, hapana, ile ilifanywa sasa ikawa kama collaboration ya Keyboys na yule bwana. Baada ya kuona track ilikuwa yetu sisi. Baada ya kuona ile track vitu vikatokea vile na sauti kugoma, nikamwambia hapana, mfanye hiyo track. Afu ndo akafanya collaboration, maana ile ilikuwa ni kama vile part 2 ya Notenda. Ndo walikuwa naandaa ile part 2 ya Notenda, ndo maana wakasema Ngengeleche itakuwa kama part 2, binti itakuwa ameshaonekana huku ujauzito umeshakuwa mkubwa. Alafu baada ya hapo ndo ionekane mimi nilikimbiaga, afu huko tukawa tunawasiliana naye, na isitoshe huko babake alikuwa ameshakata ile mahusiano ya mimi naye.
Swala moja ambalo nataka nilijue, vipi katika kuingiza hiyo part 2, kuingiza vocal yule jamaa, kuna pepa yote ambayo alitoa kama pesa?
Ndiyo alitoa pesa. Maana huwezi ukamkolaborisha mtu afu ukose kumlipa. Alitoa pesa.
Na vipi matarajio yenu katika siku zijazo?
Siku zijazo matarajio ni mema tu ambacho tunaona, kwa maana Tunavyoona mbeleni tutafika pazuri.
Lakini pia ni changamoto zipi pale ambapo mnafanya muziki mnakutana nazo?
Changamoto ziko nyingi tu sana. Unakuta kuna baadhi ya watu wanaanza kuona ndio labda au mtoto gisi ameingia kwenye hii kazi, hatulii tena. Unakuta mtu yani wanaanza kuongelea vitu ambavyo enda labda wao wafikirii, enda labda wanaanza kuhisi unaanza kuvuta bangi, wanahisi wewe ndio labda wewe ndio utakuja kuwa mlevi mkubwa, vitu ambavyo ni tofauti sana.
Na ni producer yupi ambaye unamkubali katika kufanya kuingiza vocal zenu katika masuala ya audio?
Alex namkubali sana.
Kwa nini Alex mkubali tofauti na wengine?
Alex ni mtu ambaye kwanza kwenye track zangu ambayo nishawahi kufanya kwake hajawahi kuniangusha. Ndio, japokuwa wengine wanaweza ndio, lakini Alex nampigiaga saluti sana. Maana hata kwa beat Alex, yani sioni mfano wake.
Na jamii kama jamii unaweza ukaiambia nini kama ushauri?
Kama ushauri naweza nikaambia jamii kuwa siku zote mtu hakuna ambaye anafahamu ya kesho, ila ni kuombeana mema tu, kwa sababu mafanikio yangu enda labda kesho yanaweza akaja kuwa na faida kwa upande wao.
Katika utangulizi kuna nyimbo ambazo umezitaja kwamba ushaziimba, lakini kuna zingine ambazo tayari mmeingia studio mkatoa vocal, sijui videos tayari zipo sijui, lakini tulitaka embu ujaribu kurap kidogo tusikie utamu.
Mautamu yako mengi. Sasa sijui ni kurape kwenye nyimbo gani, maana nyimbo nilivyokuambia ni nyingi sana.
Shokota.
Chokota. Poa. Nyambi. Tusinya bashi olo na bino bitole bakyo ololo. Tato tenda bo olombo kena tuilela mikolo. Tatole bakyo olo tonyemi ina lweto losolo. Wabi amelimba walosa champaka twaolele kolo. Boluta, boluta, mama kabaitia bolo shokota, shokota, baba tete ole aolo, shokota yako na mabala bana bashi mwitalatala, babolulungana, babobalangana, meso tomo tomo itongola, ili somo somo ishokota na ili tungu tungu ibolota na mbibeka, nyokwa ni bela toseka, icheka ni o omikeka, mama nakufa boli ikutule. Ikutule, shokota bolota ikutule. Na hisi ndo verse ambayo nimepiga hiyo hapo, nikapiga verse nyingine kule mwisho. Namba ilikuwa kumalizia hiyo.
Da, ise nimependa sana. Shokota, shokota. Bana mtazamaji, hapa ilikuwa ni The Artist kutoka Bienve TV. Mpaka hapa ndivyo nakamilisha moja kwa moja kutoka katika maeneo ya kikwetu kwetu. Nilikuwa na jamaa fulani ambaye jina lake sitaki nilizungumze, amalize kwa kusema peke yake.
Ni Anko Vyuma Nyambi. Kwa hiyo ukinitafuta hata mtandaoni kwa jina la Anko Vyuma unanipata.
Bana Gustavo Bakari Meki la kwangu jina. Nyuma ya kamera yupo Eri Genius. Salute kwako mtazamaji.